Crazy Rocket now available on PMBet.
Baka Day.
Baka Day ni siku ambayo tayari mahususi ambayo tumeandaa na alhamdulillah imefikia, na leo ndo kilele chake. Kwa hiyo niseme tu na wananchi kama wana bado muda sana, lakini wameitikia Baka Day, umeona misuli inatembea, Vibagashia, kila mtu kwa design yake alivyoamua kuivaa.
Misuli inatembea kweli kweli.
Hii ni nini nini nini, kila mtu kaivaa.
Mwarabu unamvalia msuli sekili.
Ndio Mwarabu sisi tulichofanya leo sasa, sio msuli tu. Tumevaa msuli lakini ndani hatujaweka kitu.
Hiyo mpya.
Kaka, ukiona kama umevaa msuli angalau ndani hamna kitu.
Hamna kitu. Sije kaanguka baadaye.
Kama tulivyo. Hawezi, mkanda upo, imefungwa vizuri.
Saa 4 sio mbali.
Yaani nakwambia ndugu yangu, tumevaa misuli kwa siku maalum kabisa kwa sababu leo ni siku ambayo tunazitaka pointi 3. Hatutaji mambo mengine yote zaidi ya pointi 3 leo. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunakizingatia.
Wananchi mna matumaini makubwa kuona Al Ahly leo anakufa hapa nyumbani. Amuogopi kwamba ni timu namba 1 Afrika hii.
Kweli kuna upande wa timu wa vilabu Afrika tunamheshimu kama namba 1, lakini tunachagizwa zaidi. Unaona wananchi wanachagizwa zaidi. Unaona wananchi wanapochagizwa zaidi kwa sababu mwenyekiti wetu au rais wetu ndio mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika. Kwa hiyo kinatuchagiza sana, na unapomwona mwananchi yote ambaye anapita mbele yako na jezi ya Yanga, huyo ni mwenyekiti wa mashabiki barani Afrika.
Kuona wewe?
Na mimi ni mwenyekiti wa mashabiki wote barani Afrika.
Kwa mpaka wale upande mwingine.
Mimi ndo kiongozi wao.
Kina Mzalamo akina nani?
Yaani mimi ndo, kwa sababu rais wangu ndo mwenyekiti wao, ndo bosi wao. Umeona? Na tumemsamehe yule ambaye aliharibu ile kula, tunamjua. Aliyosababisha ile kula moja iharibike, tunamjua, ila tumemsamehe.
Unamjua? Hamtaki mambo mengine yaishe.
Hataki mambo mengine. Uchaguzi umeisha, timu imeunga, vikundi vimeachana navyo, tunajenga, tunaongoza. Sasa hivi mwenyekiti anaongoza tu. Sababu kula yake moja iliyoharibika haijaharibu utaratibu. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki na wenzangu, wana wenyekiti wenzangu, tuwasamehe hawa, wamekosea, najua hawajafanya makusudi. Basi uchaguzi umeisha, tunaendelea mambo mengine. Mwenyekiti wao ndio huyo na sisi ndio wenyekiti wa mashabiki wote. Mambo yanaendelea kaka.
Al Ahly mara mwisho kuja ilicheza na mtani Simba, alilazimisha sare ya goli 2-2. Na Al Ahly ni miongoni mwa timu ambazo popote wao zinacheza na zikashinda. Haina kwamba hapa ni ugenini ni nyumbani. Hamuoni kwamba inaongeza ugumu?
Hasa kama toka 2-2 na huyu ambaye sisi tumemfunga 5, tayari unaelewa.
Kwa hiyo inashabiana.
Yaani alipata sare ya 2-2 hapa na mtu ambaye nimemfunga mimi 5. Nikaenda kuangalia marejeo, ni zile zinaingia tena 5 zile zile. Yaani makosa ni yale yale, alafu udhaifu kweli walistahili kufungwa zile goli 5. Kwa hiyo mimi paka hapo tayari mimi Ahly nimemfunga ngapi? Yaani
Kwa hiyo ni 5 nayo.
hata kama simfunge 5, lakini Ahly hawezi kutoka chini ya goli 3.
Chini ya goli 3.
Hawezi.
Hatoki.
Hawezi kutoka dimbani bila akishinda goli, tukishtoka chini ya goli 3, tumpe point 3 zote.
Kwamba
Tukimfunga chini ya goli 3, Achukue point 3 ondoke nazo.
Al Ahly. Nyie mwanze upya.
Tuanze upya. Sisi leo ni 3. Yaani leo tukimkosa, yaani akipuruchuka 3 plus.
3 plus. Mtani neno moja yuko Botswana leo.
Atapata anachokistahili. Mwenyezi Mungu amjalie apate kile anachokistahili.
Apate?
Kile anachokistahili.
Amogopi?
Apate kile anachokistahili. Yeye ameandaa timu yake, ameandaa wachezaji wake. Mwenyezi na sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu ashushe gharika lake na apate anachokistahili.
Bana sasa tukutane baadaye.
Wewe njoo uniambie point 3 zangu zimenipeleka wapi? Nipo tu nafasi ya ngapi? Utaniambia?
Sawa, tutakutana baadaye.
Poa poa.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.